Bana, sasa Wawa walichokiona ni kweli, jicho la Wawa limeona kwa Simba kweli kunavujisha, na sio kwamba back line yao ndio inavujisha sana, hapana. Kinachovujisha pia ni katika eneo lao la kiungo. Unajua tayari mnyama ameshapata ile dawa aliyokuwa anaitaka kwenye eneo lao la namba 6, ule Babacar Sarr, watu sasa wameshamuona kwamba mambo anafanya kazi yake. Shida bado hawajatengenezwa kuwa compact zaidi pale. Wachezaji bado wanaachiwa uhuru sana wa kucheza. Bakari unamuona kila dakika yuko kwenye boksi la mpinzani. Kila dakika yuko kule. Ndio maana alifunga pia. Fabrice Ngoma wote wanapanda, lakini wale wanaolinda ile eneo lao, wale viungo wakabaji wale ambao ndio wenyewe Babacar Sarr na Fabrice Ngoma wanaruhusu sana mipira iwakute sasa mabeki wa kati ambao ni kina Che Malone pamoja na Kennedy Wilson Juma ambaye ndio walikuwa wanacheza. Lakini pia ukijaribu kuangalia utagundua kwamba Che Malone ni beki mzuri sana Fondo, lakini bado hajafikia vile viwango ambavyo unaweza ukasema unaweza ukamwamini 100%.
Wow.
Wow, just wow kwa Che Malone Fondo bado. Sababu Fondo ana makosa mengi sana. Kwanza overconfidence. Mwamba anajiamini sana, yani ile kujiamini kupitiliza. Kwa hiyo kuna makosa anayofanya kwenye boksi lake, anahisi labda yuko accuracy, yani yuko sahihi, lakini kumbe kuna muda anazidiwa, watu wanachukua mali. Lakini speaking of eneo la ulinzi, amerejea tayari Henock Inonga Baka Varane. Right? Amesharejea na nafikiri atakuwepo kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas.
Why not?
Na atakuwepo. Sasa Henock Inonga akiwepo pale sasa akicheza na Che Malone, unaweza kuona kidogo alau, lakini kusema Kennedy, nimejaribu kuangalia hizi mechi kadhaa, Kennedy Wilson Juma ni beki fulani ambaye ni wa old, ni wa kizamani. Sijui unanisikia vizuri?
Sio modern center back.
Sio modern. Kwa sababu hapendi kuanzisha mipira, build up hapendi kuanzisha chini, anabutua. Sawa?
Na nafikiri ndio reason baada ya break hiyo kurudi kocha akampa zaidi nafasi Hamis Kazi. Lakini Kazi inaonekana pia naye hana ukomavu ambao yuko nao Kennedy Juma. Kwa hiyo ana mess up. Kuna huyu ana kitu ambacho anacho bwana Kennedy, bwana Hussein Kazi hana.
Kennedy.
Kitu ambacho Hussein Kazi anajivunia Kennedy hana. Kwa hiyo ni trouble.
Yaani mzuri sana Hussein Kazi kwenye aerial balls. Jua hizo mipira ya juu.
Bado nafikiri hajaweza kulink up na wale watu. Uzuri wa Kennedy Juma ukimweka na Inonga yuko okay.
Yuko yaani shida tu anayokosa yeye pia ni uanzishaji wa mipira.
Ukimweka ni kwenye footwork yake sio nzuri.
Yes, footwork yake sio nzuri.
Lakini in terms of defense akicheza na mtoto kati ya wawili, kati ya Inonga au na Fondo, huwezi kuona mistake nyingi ambazo zinakuwa zikitokana na wao wenyewe. Labda itokee, lazima itokee, haziwezi kuwa za mara kwa mara. Lakini it's different tunapoona sana natamani sana kumuona Kazi akicheza ile saba na Inonga. Sasa nimeona Kazi akicheza na Kennedy akitokea makosa, akicheza na Fondo akifanya makosa ya kitoto sana. I want to see him yeye Kazi akicheza yeye pamoja na Inonga ambaye naamini ndio best center back kwa upande wa Simba kwa sasa.
Ya, huyo ni CG Pascal Wawa ambaye mpaka sasa hivi mwamba hana timu, ni free agent.
Naona
Unajua watu wengi, unaona kuna message ya mtu ananiambia hivi, Wawa anacheza wapi?
anasikilizia. Hawa anasikilizia.
Wawa anasikilizia mchongo. Lakini kumbuka Wawa ndio mchezaji ambaye kwenye ligi hapa Tanzania pia alishapata nafasi ya kucheza Azam kwa mafanikio sana. Amecheza Simba, amefanya vizuri, ameenda Singida, akaondoka kule, lakini akianzia 2003 na 2000 hadi 2010 kule ASEC Mimosas ambayo unaizungumza sasa hivi, akifanya vizuri kweli kweli. 2010 14 akicheza El Merreikh ya Sudan, 14 16 Azam FC, 16 17 akarudi tena El Merreikh, 17 hadi 22 akacheza Simba, baadaye ndio Singida Fountain Gate. Mpaka sasa Wawa hana timu, na miongoni mwa mastopa bora sana kuwahi kutokea kwenye ligi yetu ni Sultan CG Pascal Wawa.
No doubt.
Mwamba alikuwa anapiga zile long range balls zile umbali mrefu, afu ziko na usahihi mkubwa sana. Age tu ndio ilikuwa inamkataa, lakini ni miongoni mwa watu ambao wanatoa darasa kubwa sana kwa mabeki kwa hapa Tanzania. So no doubt mimi naungana naye
Yes, na amekuwa pia chachu ya mafanikio ya Simba kwenye hizi games za kimataifa na Tanzania wamewin hizi mechi katika hali mazingira magumu sana.
sana.
Tena dhidi ya timu ambazo ziko superb sana.
Kabisa kabisa.
Sasa Nipashe pengine Nipashe ameandika Mudathir anika siri mabao ya Young Africans.
Ndio. Muda athiri haya basi muda.
Ni baada ya kuwasha moto mkali katika kufumania nyavu. Kiungo mkabaji wa Young Africans Mudathir amesema siri ya kufunga mabao msimu ni baada ya kocha mkuu wa timu Miguel Gamondi kumuongezea majukumu ndani ya uwanja.
Kabisa.
Maana yake nini? Gamondi ameshagundua kwamba wale mastrika yake wametamzaka mzaka. Sawa, kama tamzaka mzaka kama Mudathir njoo.
Nataka uweke mpira kwenye wao. Wewe unaenda mbele, unaenda sogea mbele. Hawa si wafungi, funga wewe.
Yeah. Yaani Mudathir sasa hivi unajua anacheza nyuma ya nani?
Nani?
Anacheza nyuma utatu ule.
Yes.
Mudathir anacheza nyuma ya Ziki, nyuma ya Pacome, alafu anapanda
Anasogea juu sana. Sasa hii kusogea kwake juu pia inakuwa pia nani anafanya makosa mengi.
Alidi, mara amegonga mtu konga.
Hajabaki peke yake. Kwa hiyo maana sasa hii ina impact team kwenye kwenda ku attack. Lakini inakuwa haina impact team inakuwa kwa sababu Mudathir anakuwa yuko mbali sana na Khalid Aucho.
Inavyoshambuliwa sasa.
Kwa unaona Messi anawekea Aucho kwa sababu unakuta yuko peke yake mara nyingi zaidi Aucho na ni Mudathir anakuwa yuko mbele sana. Lakini sasa muhimu timu inabidi ipate magoli. Kwa kama mastrika afunge inabidi huyo aende akafunge na anafunga kweli kweli. Ni juzi mechi juzi ya Simba juzi mechi yake ya mwisho striker wote alianza bench, kaanza Kibu juu pale. Kwa nini?
Mechi ya nani ya Simba ya mwisho?
Ya mwisho. Alianza hakuanza Kobla na wala nani? Jobe.
Ile unajua ule ukuta niliupanga hapa, niliupanga nikaupatia.
Ile mechi ya Simba ya mwisho.
Wakati huko mkoa nilipanga ule ukuta dhidi ya JKT.
Yes, zile JKT.
Ya, nikasemaje nyuma Simba waanze na ukuta wake, nikasema kabisa Simba aanze na Shemalon na Kennedy ikatiki. Nikasema pale juu kwenye ukuta viungo wacheze watatu, Ngoma, Kanuti pamoja na Babakari ikatiki. Juu mimi nikamweka Pau Marijobe, nikamweka Chama na Kibu Dennis. Lakini kocha akani surprise. Kocha akamtia pale Saido, akaanza na Pau Marijobe nje.
Hapo wote wa kwanza una striker mbali alianza. So Jobe wala
Yeah. Wala Freddy.
yes, unazungumzia sasa. Kwa hiyo umeona kwa Young Africans kocha cha kufanya yeye ni kwamba na choki mmoja na Musa mcheza pia asogee tena mbele. Kuja kwenda kupush team. Na imekuwa na impact kwa sababu timu nyingi zaidi zimewastudy Young Africans kwa kwenda kuwazuia watu watatu. Pacome, Max and Aziz Ki.
Yaani
Kwa hiyo Pacome yake anapokuja Mudathir anakuja as a surprise package kwenye eneo lile. Unajua sasa hivi
watu wakati wanahangaika na Ziki muda ule pale.
anakuja muda then wewe hamjaendelea kumzuia muda kwenye maeneo yale. Kwa hiyo atakuadhibu tu. Na ndio impact pia ya timu kusoma timu pinzani.
Yeah.
Timu hizi sasa hizi zinakutana na Young Africans zinaenda kwa kaba watu watatu. Kama atakaba Max, atakaba wanakaba wao sababu unajua wao ndio engine ya timu.
Lakini unajua inakuwaje? Kuna kitu ambacho pia ukiangalia kwa jicho lingine utagundua kwamba timu ya Yanga akishakuwepo mtu kama Ziki, wapinzani wanakuwa wanafunguliwa sana. Yaani kwa maana kwamba wanakuwa open kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaweza kuondoka na kijiji, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza ka create chances, lakini pia anaweza akapiga kwa mbali. Kwa hiyo watu wanakuwa na wana surprise, Aziz Ki anakuwa na vurugu.